Alright, long awaited response from Kipsang bana kuhusiana na tetezi ya kwamba Omomo Boss alikuja online pale ukurasa wake wa TikTok na kusema ya kwamba baby daddy wake Kipsang aliweza kumwambia yeye akatakate diapers bana amlishe mtoto hapo hivyo wakati alikuwa kwenye shida, akamwambia babake angeweza kumprovidia mtoto kwa maana yeye alikuwa hospitali, but naye Kipsang ameweza kuja kurespond kwa those claims na kusema ya kwamba wamekuwa tu wakiongelelea na Omomo Boss akimwambia ampe mtoto aende akae na yeye ili angalau amlee, but naye Omomo Boss akamkatalia kabisa. So Kipsang anadai ya kwamba amekuwa tu akimwambia Omomo Boss nipe mtoto, but Omomo Boss aliweza kukataa katakata, lakini alikuja akasema tena Omomo Boss saizi anakuja online kulia eti ya kwamba mimi si provide na yeye, ilhali hataki pesa zangu, anasema pesa zangu ni za anasa. Alafu tena Kipsang akadai ya kwamba aliweza kumpigia simu Omomo Boss, lakini Omomo Boss alikuja tu akamblock yeye, so angeweza kuongea ama kuwasiliana na Omomo Boss. Akamwandikia ujumbe wa SMS, but Omomo Boss aliweza tu kuisoma lakini hakureply hiyo message. Akasema tena kama Omomo Boss ako genuine kwa kile ambacho anasema, mbona asikuje tu hadi anipate ama anipigie simu kama yeye kweli anaongea kitu chenye anaona mimi nilifanya ama nilikiongea. Akasema kama hataki kunipigia simu, si ako na namba ya bibi yangu. Kipsang anasema Omomo Boss anawadanganya. Kama hujaweza kusubscribe kwenye P Media, na kusihi ukaweza kusubscribe kwa maana hapa ndio nyumbani ama hapa utapata uondo wote. Thank you for watching.